Huyu. Swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi niko na swali.
Uliza.
Acha hata nisimame.
Simama.
Mtumishi umefundisha hapa,
Hii kamera inaweza geuka ndio tusione nani anauliza swali.
hata ikigeuka hakuna shida.
Ni watu tu, maana watu ni wengi kwa mitandao.
Ah,
Ewe endelea tu, endelea tu.
mi nauliza swali.
Eh.
Kuna mahali umesema kwamba lesson, manake umeongea mengi, sijui kama naweza yasema yote yenye yananichoma ndani.
Sema tu hiyo moja ya lesson.
Nikiangalia vile unayasema, nikija kuanza kutoa moja kwa moja itakuwa story ndefu, lakini hebu nikie yale nimesikia, yale ya muhimu. Umesema lesson
Ungejitambua kwanza watu watawajue ni nani. Unajua uko kwa YouTube.
au haya sawa,
Ama ama, ama kama uwezi pia ni sawa, haina shida.
haina shida.
Sawa sawa.
So acha niendelee.
Eh.
Umesema kwamba lesson sijui inaandikwa na Catholic na ukaquote lesson moja ilikuwa inaongelelea mambo ya Babylon is falling.
Christ and his law, hiyo ilikuwa ya kwanza, na ingine ilikuwa inazungumzia mambo ya Babeli.
Ilikuwa inazungumzia mambo ya Babeli, lakini kile umenifurahisha nacho ni ati umesema kwamba lesson ilikuwa inaongea vizuri kwamba Babel is falling, na ukasema ilikuwa inaongea ukweli kwamba Babeli imeanguka, lakini sasa ukasema wale waandishi, kuna mmoja alikuwa pale, alikuwa ni Mkatoliki mmoja pale, na ukasema ukiweka jina lake kwa Google inatoa ni Mkatoliki.
Eh, tunaita Yes, yes. Eh, swali.
Biblia inasema hakuna mtu ambaye unaweza toa mazao mazuri. Kama ni Mkatoliki anawezaje kuja kucomment Babylon is falling? Hapo umetuchocha. So acha nimalize kile nasema, mtumishi.
Fanya aje? Swali ni gani?
Sasa swali inauliza juu niko na kuna hata lingine nilikuwa nataka kusema, lakini acha niulize hiyo kama swali.
Swali.
Sasa swali ni je, kando na hiyo ngugu yenye uligogo hiyo jina moja, maanake majina yanaweza match majina mengi sana yenye ulingogo moja, na ukajithibitishia lesson ni ya Katoliki, uko na thibitisho ingine gani ya kutuambia au umewaambia ya kuniambia kwamba lesson inaandikwa na Wakatoliki?
Eh. Asante.
Hebu nithibitishie kwanza.
Haya, kaa chini basi. Kitu ya kwanza, mimi sikuja hapa kukuambia utoke kwa hiyo kanisa. Hapa kila mtu amekuwa, si asilimia kubwa ni wale wamekuwa pale. Kitu cha kwanza, sikiliza. Hizi vitu ziko kwa public domain. Enda utafute lesson inaitwa Christ and His Law. Sijui kama unanisikiza. Unauliza swali tena unaongea na huyo. Si munisikize maana mmeuliza swali. Ama kujibu kwanza. Sielewi. Ukiuliza swali unakuwa attentive, unasikia muuliza swali anasema nini, si ndio? Usiulize swali tena unaongea, hiyo inaonyesha tena ujielewi. Christ and His Law. Andika, andika. Sina hizo, sijabeba. Hizo ni lessons ambazo zipo eh. Ya kwanza hiyo. Mwenye kuiandika chief contributor anaitwa Leslie J. Hope. Unajua niko kwa YouTube, mimi huwa sisemi mambo yangu. Andika Christ and His Law. Enda kwa Google. Itakutolea ni ya mwaka gani tayari. Enda enda. Siziko. These are things which are online eh. Hiyo ni ya kwanza. Haya, kuna lesson ya Hebrews nimeikumbuka. Bwana atukuzwe. Kuna lesson ya Hebrews. Hebu Google ile lesson ya Hebrews yenye ilikuwa na shida. Watu walileta shida sana. Na hiyo Christ and His Law. Mimi nimetoa tu mfano mbili, lakini ni kitu ambacho kimekuwa kikijirudia kutoka 2005 eh. Ni kitu ambacho kimekuwa kikijirudia. Kwa hivyo lesson inaitwa Christ and His Law. Nimetoa mfano iko. Enda uangalie chief contributors. Ukikosa Leslie J. Hope, nipigie simu tukuje kwa hii mitandao tuweze kuweka, maana sina, sijaibeba. Sijaibeba.
Haya,
Lakini nimekupatia kitabu. Na kingine inaitwa Hebrews. Hebrews imesomwa at least ni last year somewhere eh.
haya. Sasa hiyo nitaenda kutafuta.
Asante. Uko na swali lingine?
Niko na swali lingine. Bado hujaniambia ni aje Mkatoliki ana contribute mada nzuri hivyo, Babylon is falling.
Haya, peana mic nikusaidie eh.
Haya,
Peana mic kwa msomaji.
na bado niko na ingine moja tu.
Kitu cha kwanza eh. Chukua hiyo mic. Kitu cha kwanza rafiki yangu eh.
Kama kuna udanganyifu uko katika system ya General Conference, ni hiyo unasema, hata wewe una habari. Do you believe that the General Conference is infiltrated by the Jesuits of Rome? Tungeanzia hapo. Unaamini hiyo? Ama unaamini hao wote ni wachungaji? Mpatie maiki. Unaamini wote ni wachungaji wa SDA kabisa?
Who are the Jesuits?
Ungenijibu swali langu. Unaamini
Aje?
that the General Conference SDA imekuwa infiltrated na the Jesuits of Vatican? Unaamini hiyo?
Siamini.
Haya, mrudisha mic. Fungua Selected Messages book 1 1 SM. Ama uende 1T. Anza na Testimonies volume 1 page 570. Anza na hiyo Orange Dream. Nasema amini. Wacha tuulize Dada White, ulionyeshwa watakuja. Si tunaanzia huko? Wacha tuanzie mahali Dada White alionyeshwa wataingia. Ted Wilson na hao wote unaona wanatawala hapo. Hao si mapasta bwana. Hao wanaitwa the Jesuits of Rome. Kwa sababu kwanza wamesomea hizo shule, top Jesuit University ziko hapa, kila kitu iko. Na sio mimi wa kwanza kusema, ni vitu ziko kwa public domain, profile yake. Hata sasa hivi wewe uko na simu, ingia kwa kitu kinaitwa Seventh Day Adventist Church World, angalia mapasta. Just go to the website, watakuwekea profile yote. Si mimi ninasema, ziko. Amesomea top Jesuit schools, si ati ni mimi nabuni. Mimi siwezi ongea mambo ya mtu hivi hivi, unajua naweza kufungwa. Kwa hiyo ni profile ya mtu ameweka kwa mitandao. Hata yule anaitwa Ganoune Diop, wameweka profile yake, amesomea Catholic University huko Ufaransa. Si mimi nasema, na wameandika top Jesuit School Theological Seminary. Huyo si mchungaji wa SDA, hao ni Wakatoliki walioingia wanajifanya wa sababu. Ushahidi uko wapi? Testimonies for the Church Volume 1, The Orange Dream. Angalia nikusomee. Inasema katika testimony, Testimonies for the Church Volume 1, 1T, page 577, paragraph number 2. Wacha nisome tu kwa sababu ya muda. Ninaanza. Dada White anasema my husband was very anxious. Nimeanzia pale katikati hii paragraph 2. Mume wake James White. My husband was very anxious to see his brethren at Battle Creek. Walifika kule Battle Creek, makao makuu. And speak to them and rejoice with them in the work which God was doing for him. Wakawa wanasherekea na kufurahia kazi ya Mungu. I gathered up my writings and we started on our journey. Wakaanza safari. Sikiliza. On the way, we held two meetings in Orange. Orange State ni ile iko huko juu. Orange State, hapo ndio waliweka mkutano. And had evidence that the church was profited and encouraged. We were ourselves refreshed by the Spirit of the Lord. That night, Dada White walipoenda kulala usiku, that night I dreamt that I was in Battle Creek. Aliota Mungu alimletea njozi, ako kwenye makao makuu Battle Creek kule kanisani. Looking out from the side glass at the door and saw a company. Akaona kikuu, hiyo ni njozi. Pelekea mchungaji wote wa SDA hii, hakuna mwenye atajitoa, hakuna mtu anakataa hii. Ni ile tu unasema tupiganie ndani, Mungu atasafisha, lakini akisikia ukisema hawako, hiyo ni matatizo. Sikiliza. That night I dreamt that I was in Battle Creek looking out from a side glass at the door and saw a company marching up to the house. Aya, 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 aya. Unaona? Ilikata. Unaona? Akaona kikundi, a company looking out two by two and two. Inasema they looked stern and determined. Aliona ni kama wako na determination. I knew them well and turned to open the parlor door. Aliona kana kwamba anawajua, akasema wacha nifungue hii mlango to receive them. But thought I would look again. Kitu ikamwambia, hey, hebu angalia tena. The scene was changed. Tukio likabadilika ghafla. The company now presented the appearance of a Catholic procession. Kumbe ni Wakatoliki wanaingia, eh? One boy in his hand a cross, ile msalaba imeangalia chini iko kwa logo yenu, and another one a reed.
And they approached. One carrying the reed made a circle around the house, saying three times, "This house, hey, ui, ui. This house is proscribed. The goods must be confiscated." Kwa hivyo kulingana na hiyo njozi, Dada White anaonyesha ya kwamba kikundi ambacho kitakuja kuvamia makao makuu ya kanisa, it was a Catholic procession. Mi pengine ningekuuliza Catholic procession wanapoingia Battle Creek, mpatie mic. Mimi nimesoma nukuu na nitasoma ingine. Hawa ambao wanaitwa Catholic procession walikuwa wanaingia Battle Creek wawili wawili, wakasema hii nyumba tumeivamia, si ndio? Wamesoma this house tumeivamia, si ndio? Hao walikuwa wanaingia wawili wawili, walikuwa wanaingia kufanya nini?
Vamia.
Kwa hiyo makao makuu ya General Conference imefanyeje?
Imevamiwa.
Ndio nilikuwa nasema hivyo tu.
Oh.
Ndio nilikuwa nasema. Kwa hivyo hao wengi si wachungaji wetu.
Unathibitisha au ni akina nani?
Hawa
Au wawili wawili.
Si hao ni si ati tunathibitisha, si
Unajua ni Jones mtumishi, ni Jones.
nimesoma. Na si ni njozi ya kitu ambacho kitafanyika.
Sasa kama ni Jones, huwezi ukakuja ukasema saizi ndio wameingia. Huenda waliingia kitambo wakatoka ama watakuja kuingia.
Haya basi toa andiko walitoka.
Mi sisemi walitoka na sisemi hawako.
Oh, sawa.
Sasa mi nasema hivi, wale wanavamia SDA saizi, wale tunajua wanavamia SDA saizi tuko
Oh, sawa. Saa hizi kwani nani Ted Wilson amesomea shule gani? Hebu tuanzie hapo.
hiyo sasa ndio nataka, hiyo ndio nataka tungugo saizi tuone.
President mwenye alitolewa juzi alisomea shule gani? Si Google, si uko na simu yako?
Hiyo ndio tuna ngugo.
Si amesomea nini? Top Jesuit University huko nini?
Tungogo hiyo.
Sio Google. Si uko na simu na uko na bundles. Na huyu mwingine anaitwa Ganoune Diop, naye amesomea wapi? Si tuletee utusaidie hata wewe. Hata wewe tusaidie. Unaweza ona ni kama tunakuingilia, sisi hatuingilii mtu. Hata mama yangu wako Catholic. Niko na watu wengi wako SDA marafiki zangu. Mimi sina hiyo nia. Lakini ukweli usemwe hivyo. Na mimi sikatazi mtu kubaki SDA. Sifanyi hiyo kazi. Mungu alinitoa kwa hiyo vitu. Lakini tukisimama, wacha tutangazeni ukweli vile ulivyo, tuachie watu. Hivyo ndio kitu tunasema. Ukianza kusema Wakatoliki hawako SDA, utaonekana tena ujielewi, maana evidence yote ipo. Haya, nimetoa evidence ya kwamba Ganoune Diop anasema ya kwamba the World Christian Communions they are representing SDA hapo. Na katika mikutano yote ambayo chairman ni Pope, hata yeye yuko hapo. Maana matatizo. Ganoune Diop amesomea shule gani? Siweke. Ndio, umeona?
Nimegogo.
Umeona?
Nimegogo.
Umeenda kwa bibi kidogo tu, kidogo.
Kwa ngogo.
Kidogo, usikuwe na haraka hapa. Hii huku ukikuja kwa wana matengenezo unajipanga, usikuwe na haraka. Hiyo ndio kitu sitaki.
Si
Kukuwa na haraka na mbio mbio, unatulia, usikuwe na mambo mengi. Ganoune Diop amesomea shule gani na Ted Wilson alisomea shule gani? Uko tayari?
Hiyo nimegogo.
Leta hapa. Haya, sawa. Hii uko kwa ChatGPT. Wewe una Google nini? Wewe acha mchezo hapa.
Mwingine.
Wewe unaingia kwa I, chukueni hiyo mic. Hii mambo yako hatutaki hapa. Wewe unaingia kwa I. Wewe chukua hiyo mic. Hatutaki mchezo. Heri tufunge hii maneno twende. Si ndio hii? Wewe unasema umegoogle na wewe uko kwa ChatGPT. Alafu tena unaniletea mpaka hapa. Hiyo ni Google. Hata kama ni wewe, si unaona hata wewe unatuenjoy.
ChatGPT sio ngogo.
Kwani hiyo ni Google?
Ni nini?
Tusipoteze muda rafiki, eh? Hatung'ang'ani, mimi sijakwambia utoke SDA. Acha nikusomee.
Soma.
Diop has a master's in exegesis and theology from colleges France. Unaona? Hii France, eh? Unaona hii? Ngoja kwanza. Ndio huyu, eh? Si ndio huyu? University of Paris. Catholic University of Paris, Ganoune Diop. Si huyo ndiye anasimamia international relations. Si amesomea University of nini? Of nini? Hata ukiandika Andrews, hii ni wanaweza sema hiyo ni SDA. Lakini hiyo ni undergraduate. Lakini postgraduate, masters, PhD lazima waende kusomea hizo shule zingine. Mi kenye ningetaka ufanye,
Kwa hivyo mtumishi umekubali alisomea Andrews.
Andrews amesema undergraduate.
Aligraduate huko.
Subiri, subiri. Unaelewa undergraduate ni nini?
Ni nini?
Ni mimi na nauliza.
Ni wewe nauliza. Undergraduate manake first degree. Hiyo amesomea hapo Andrews. Mimi nauliza postgraduate, masters na PhD, huko ndio tuko. Mimi siko hapa undergraduate. Siko hapo. Unaweza uliza swali lingine tutoke kwa hiyo. Unaweza fanya research baadaye. Tusikae kwa kitu kimoja. Enda utafute hizo vitu. Tusishinde hapo na vitu ziko open. Haya, mimi wacha nikuulize swali.
Mwingine mwenye amesomea.
Sasa wacha nikuulize mimi.
Niulize.
Wewe. Si wewe unasoma theolojia? Mimi sikushambulie, eh? Sina nia hiyo. Wewe unaamini SDA ya General Conference hii yenye iko na hii makanisa duniani hiyo hiyo. Unaamini kabisa kabisa haijajiunganisha na Wakatoliki kabisa?
Haijajiunganisha.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Hakuna mahali.
Hakuna.
Hakuna hata mahali wamefanya mkataba.
Hakuna.
Aya, na hii Pathfinder mlitoa wapi? Hii marching na mabendera.
Pathfinder Catholic iko nayo.
Mlitoa wapi?
Si tulikaa chini tukaona kikundi kiwepo.
Mlikaa chini eh? Aya, mpatie. Wacha tusome roho ya unabii Dada White na Pioneers. Si ndio? Si ni kitu rahisi? Si kulikuwa na Dada White na hii imani si yetu, si hata mimi nimezaliwa nikaipata. Si kuna wale waanzilishi Ellen White, James White, si walikuwa. Hebu tuone Dada White aliandikaje kuhusu marching, alafu ndio mpatie atuelezee zaidi. Timulikaa chini. Unajua hata Wakatoliki walikaa chini wakasema Maria kwa mbinguni. Na umesema vizuri, lakini mimi sikushambulia. Sina nia hiyo kabisa, rafiki. Mungu amenisaidia pakubwa. Mimi huwa sitaki kuingilia imani ya mtu. Lakini huwa ninasema wacha tusemeni ukweli katika upendo. Huyu ni rafiki yangu, siwezi kumdhalilisha, mimi sina hiyo nia kabisa. Rafiki yangu, usiende, mimi sina hiyo nia. Mimi nataka tu tuseme ukweli. Dada White anasemaje kuhusu Salvation Army methods eh? Anasemaje katika umesikia wanasema walikaa, na unajua ndugu anaposema tulikaa, ujue hakukuwa yeye. Si ati ni yeye alikaa. Sijui kama ni wewe pia ulikaa. Si wewe ulikuta ishakaliwa na ikawekwa. Ni wewe ulikaa ama kuna watu walikaa? Mpatie hiyo mic.
Uko na shida ya kukaa, toa andiko iseme msikae mpange kitu.
Sasa hiyo ni mabishano. Si wewe umesema ulikaa ukaamua Pathfinder ikuje.
Hapa nyinyi mnaweza kaa mkaamua tufanye hivi. Tulikaa tukafanya. Kuna makosa, toa andiko moja.
Iko hivi eh?
Hiyo ndio andiko tunataka.
Mkikaa muamue kinyume cha roho nabii, hiyo ni yenu, Mungu hawatambui. Nikutolee udhabiti.
Roho ya unabii na sio Biblia, si ndio?
Simepiga. Naona wewe. Kwa hivyo haya, wacha nitoe kwa Biblia kwanza, mpatie tuanze na Biblia.
Haya. Hata roho ya unabii toa, sikatai zote.
Oh, usijali. Umeshakataa, wewe si msabato. Umekataa. Ndio sababu tunawaambia mfumo wa General Conference sio SDA na muziki. Tunaona hapo unapiga roho nabii. Yeremia 4:21. Otundo tuko live. Si tununue hii bado. Ungesema kitabu. Rafiki, dini yako iko wapi? Weka alafu weke Yesu. Eh? Tafadhali. Mbona tuko live? Na wewe unajua Hussein na wewe. Eh? Tuko na dakika chache hapa. Sina nia. Unajua wakati tuliingia kwa movement ya matengenezo mara ya kwanza nilikuwa na joto mingi eh. Mimi Mungu alinituliza, sitaki mambo mengi. Ndio naona huyu rafiki. Ingekuwa zamani, ingekuwa umeenda mbio rafiki. Saa hii wacha tutulie, tuangalie, tuachie Mungu afanye hiyo kazi nyingine, si ndio? Mimi nakwambia ukweli, ingekuwa ile zamani tumetoka joto, ungekaa hapo. Ya. Nukuu ningetoa mimi, niko hata saa hii niko nazo. Ni vile najaribu kupima upendo wa Mungu pia. Mungu anatufundisha mambo mengi. Tunajaribu tutulie tulie kidogo, watu pia watuelewe na ujumbe wetu. Huyu ndugu hataki aende akiwa ameudhika eh. Kwa hivyo lazima tujipime maneno. Asante. Sina hiyo nia kabisa, hata tunapoongea sina hiyo nia. Maana nataka kesho ukimaliza hiyo theology yako ukuje huku kwa wana matengenezo tusaidiane. Hata wewe utusaidie kutoboa siri. Sasa ni si ndio? Hii inaitwa Salemi. Anza Yeremia 4:21.
Niione bendera hata lini?
Mungu anauliza nione bendera hata lini?
Na kuisikia sauti ya tarumbeta?
Ndio.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Mungu anauliza aione bendera hata hizo ni Salvation Army methods.
Halini.
Sasa nimekutolea kwa Biblia.
Mungu amekataa ibada za bendera, hataki. Sasa tuulize roho nabii. Nauliza dada White. We?
WM
WM hiyo inaitwa Welfare Ministry 251.1.
251.1.
Alafu mpe mic tumkubali, tuone kama amekubaliana na hizo mbili. Twende.
Not to follow Salvation Army methods.
Jenga mada.
The Lord has marked out our way of working.
Mungu ametupatia kama kanisa la wana matengenezo, kanisa la masalio, njia yetu ya kufanya kazi kama watu wa Mungu.
As a people, we are not to imitate and fall in with Salvation Army method.
Haitupasi kuingiliana na kuingia katika mbinu za kazi wanazozifanya Salvation Army.
This is not the work that the Lord has given us to do.
Mike. Hii si kazi ambayo Mungu ametupatia kama kanisa la masalio. Unaona? Bendera marching, si ndio? Pathfinder, si ndio? Si ndio?
Eh.
Mko nazo huko?
Tuko nazo.
Mbona mnajiita kanisa ya Mungu aje na mmepinga roho nabii?
Sasa narudi pale kwa Yeremia.
Kwanza nijibu. Kwanza nijibu. Mmepinga aje?
Nini?
Hiyo roho nabii inasema msiingie kwa Salvation Army methods. Kwa nini mmepinga?
Hatujaingia kwa Salvation Army method kwa sababu kile wanafanya sisi hatufanyi.
Oh, wanakuanga na bendera na marching.
Wanakuanga nayo lakini sisi hatuna yale wanafanya.
Hamuna bendera? Hamuna.
Bendera mtumishi, hebu nielewa hapa. Bendera ile tuko nayo sio ile wa Salvation Army wako nayo.
Lakini ni bendera, ni kitambaa ndio tofauti rangi. Lakini ni bendera.
Ni bendera.
Oh, na mko na uniform za askari kama wao.
Kama wao.
Sasa wapi katika roho nabii mmeambiwa mvae uniform na mumatch na mabendera?
Hiyo inaathiri aje kiroho?
Haya, mpatie. Tunaona huyu ame reject. Mimi hata sikuingilii kabisa. Mimi najua theologians wako hivyo. Na kama hujaenda sana, umesoma miezi kadhaa, enda utoke huko. Mimi nakwambia ukweli, wachana nayo mapema. Kama hujaenda sana, heri usomee law ama uende business school. Hiyo mambo ya theology wachana nayo, utaharibu kichwa bure. Na siku moja utanikumbuka. Mimi sikwambii utoke cha lazima. Mimi nakwambia tu ukweli tu, ile iko. Kwa sababu gani? Dada White alipoandika kuhusu theolojia zitakazokuja, unajua aliandika aje? Unajua? Patie kwanza tujenge mada hapo. Dada White aliandikaje kuhusu theolojia zitakazokuja za dunia? Aliandika aje?
Sijui. Niambie.
Hujui? Haya, wacha niwache na ile hujui. Sasa hii bendera nani aliwaambia mweke kwa kanisa na marching?
Haina madhara.
Ndio tukuje kwa madhara. Nani aliwaambia muweke? Madhara yatakuja baadaye.
Mwenye alituambia tuweke hakuna.
Hakuna eh? Patie mic. Msomaji chukua.
Tuongee kwanza. Tutashinda hapa. Unajua nimekukubalia maswali yako yote ili tuende kwa point.
Haya, point ni hii eh.
Enda kwa point.
General Conference SDA. Hiyo General Conference si kanisa la Mungu kwa kifupi.
Ni nini?
Ni kanisa ambalo limebaki na watu na Wakatoliki ndio wanatawala huko.
Kwa thibitisho.
Si nimekosa, mpatie tutoe ingine. Selected Messages book 1. Mpatie. 1 SM. Alafu nataka nikuulize swali, offshoot ni nani saa hii? Hiyo ndio swali yangu kwako eh. Jipange. Saa hii na utoe evidence. Hiyo ndio swali yangu mimi naweza kukuuliza. Offshoot ni nani? Tuta identify aje offshoot? Uko tayari na hiyo? Ndio nataka nikuulize. Nilisikia ukisema hapa nje ati mna dealing na offshoot. Sasa hiyo ndio nataka nikuulize. U explain eh? Na utumie roho nabii. Acha nijidhibiti kidogo tu. 385 hiyo offshoot. Mimi inasema a company was presented before me. Iko wapi hiyo? Wewe 380? Ni 2 SM ama ni 1 SM? 2 SM eh? 2 SM 3 385. 385 dot. Samani sana leo tumekuwa na wageni, yani amekaa sana, lakini usijali. Inasema a company was presented before me. Nilionyeshwa kikundi fulani under the name Seventh Day Adventist. Wanatumia hiyo jina eh? Under the name. Alionyeshwa kikundi ambacho wanatumia jina, wanajiita ama wanatumia under the name Seventh Day Adventist.
Who were advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out so strikingly. For they claimed it was not the best policy in securing success to our institution. This distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation. Dada wetu ametuambia bana yetu tunafaa tuipeperushe mpaka mwisho wa kufunga mlango wa. Lakini kuna kikundi ambacho kiliingia kikitumia jina la Seventh Day, walileta advice ya kwamba hiyo bana ama hiyo sign tuito. Au ndio kina nani? Na hiyo bana ilikuwa ni gani? Mpe mic. Hiyo bana ambayo walikuwa wanasema tuitoe ni gani na hao ndio kina nani?
Sasa wewe nimeshindwa nikujibu aje? Unajua kile nimekuja kugundua kwako.
Ungenijibu tu. Ndio uongee mambo uligundua. Unajua niko na mambo mengi.
Uko na mengi, lakini kile nimegundua kwako, neno la Mungu ambalo ni Biblia umeliacha mbali.
Nakuuliza hivi.
Ndio maana nakwambia sisi kama wanatheolojia tunatumia kitu kinaitwa sola scriptura.
Hebu geuza hii mic kamera iangalie.
Geuza ikuje huku. So ndio nasema imekuwa mzito.
Nakuuliza hivi. Swali yangu imekuwa mzito. Wewe ni Mwadventista wa Sabato. Mwadventista wa Sabato anaamini roho nabii.
Anaamini.
Na si ndio nimeuliza swali hapo? Si nimesoma roho nabii?
Umesoma.
Roho nabii inasema kuna kikundi ambacho kitaingia ki advice wa Sabato watoe bana yao na ishara yao. Nimekuuliza hawa walikuwa ni akina nani na hiyo bana yao ilikuwa gani? Hivyo ndio nimeuliza.
Acha nikwambie mtumishi. Kila ambacho
Kabla hujaniambia eh? Hiyo utaniambia saa hii. Nataka tu unijibu. Hawa wenye walisema hii bana tuitoe ni akina nani? Na hiyo bana ilikuwa gani? Hivyo tu.
Au sijui.
Hujui? Na bana ilikuwa gani?
Hata bana sijui.
Hujui eh?
Maanake vile najua bana haijabadilika.
Haijabadilika?
Haijabadilika.
Hujui bana yetu?
Bana najua ile tuliko nayo maana ni ile ile. Kwani bana ndio ilikuwa inafanya nini? Maanake ujumbe ndio wa maana.
Unajua watu wanakusikiza kwa hii mitandao wanakushangaa sana.
Sikatai wanisikize. Lakini
Wanakushangaa. Wanakushangaa sana. Unajua kenye wewe ulifanya, wewe ulienda ukalipiwa theology na hukusoma SDA background ukajua hiyo ndio shida. Watu wote wenye walisoma SDA background hawezi ongea vile unaongea because wako na facts. Sasa ukisema bana yetu haijabadilishwa, Selected Messages book 1 page 204 inasema our religion would be changed. A new organization would be. Ama nitoke kwa bana nikuulize kwa religion was changed. Wewe unajua imani ya SDA ilibadilishwa. Unajua hiyo?
Sijui. Labda uniambie.
Sasa wewe umeenda theology kufanya nini? Si unaona wewe utazama zaidi. Utazama. Mimi Mungu alinisaidia nikatoka. Wewe utazama. Na wewe uko very innocent. Mimi sikuingilii kabisa rafiki. Sina hiyo nia eh. Lakini vile nakuona utakuja kugundua ikiwa too late. Mimi sijui nia yako ya kwenda theology, I don't know eh.
Sasa nikuulize mtumishi.
Zangu hujajibu ujue. Wewe sasa niulize.
Sasa ni yako yenye sijajibu ni gani? Wewe umesema bana imebadilishwa, nimekuambia yetu haijabadilika, labda yenu.
Haya. Haijabadilika? Na hii msalaba imeangalia chini mlitoa wapi?
Kwani msalaba ni mbaya?
Mpatie. Mpatie tu usome Great Controversy. Na wewe utranslate eh? Translate msalaba ni mbaya. Sasa wewe utatranslate eh? Eh? Wageni waliotutembelea leo inakuanga ni mapambano hivi saa zingine. Kwa hivyo msijali. Inakuwa ni vita, mapambano, ingine ni kuomba. Sasa tunaruhusu tu vile Mungu anaweka. Great Controversy. Great Controversy. Nataka uitafsiri kwa Kiswahili, itaitoa vizuri. Translate wewe. Ngoja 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 nitranslateie. Nataka itoke vizuri watu waelewe tunasema nini. Haya ndio hiyo, Otundo. Weka hiyo kwa screen. Otundo weka hiyo, Mungu akubariki sana. Great Controversy. Unaweza screenshot. Utaichukua hiyo. 568.2 inasema nini? Wewe msomaji. Umetranslate? Mpatie hiyo, mpatie hiyo.
Inasema
Muonyeshe mahali inasema wafuasi.
Inasema Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao.
Nini? Ndio.
Juu ya madhabahu yao na katika mavazi yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mahali panaonekana alama ya msalaba.
Ehe.
Kila mahali unaheshimiwa,
Eh.
kila mahali unaheshimiwa na kutukuzwa na kusifiwa sana kwa nje.
Eh. Ehe.
Lakini mafundisho ya Kristo yanazikwa chini ya lundo kubwa la mapokeo.
Subiri, nani hao wanaweka misalaba kwenye makanisa yao na kwa mavazi yao?
Wakatoliki, mavazi yao,
Kwa hiyo kanisa lolote ambalo si la Kikatoliki halifai kuweka ishara ya Wanafaa kuwa na mafundisho ya Kristo.
misalaba.
Paulo akasema neno la Kristo kwao wanaopotea ni neno la msalaba. Unaona? Kwa hivyo Great Controversy inatuambia kwanza, Kiswahili cha kisasa kimesema wafuasi wa mapapa. Hiyo ndio nilikuwa nataka, ni wafuasi wao ndio wanaweka hiyo maishara, lakini mafundisho ni ya uongo, yote wamekataa. Ndio unaona hiyo misalaba inatolewa Easter, Good Friday wanaanza kutembea nayo. Kama saa hii kuna Yesu wako kwa store, saa hii analiwa na vumbi. Vile tunaongea wako huko tu. Sasa mimi nafikiri rafiki, bila kupoteza muda maana niseme ya kwamba mimi sikulaumu, lakini nakuadvise kama rafiki. Wewe umeenda theolojia kusomea vitu hujui. Kuna mapasta wengi wa hizi ma conference wamepelekwa sponsor. Let us sponsor you. Lakini hajasoma historia ya kanisa hata ajielewi. Kutoka 1844 kanisa imepitia nini? Dada White alipokufa alisema great changes will occur. Wewe unaamini General Conference bado itakuwa sauti ya Mungu leo 2025? Haiwezi, rafiki yangu. Haya, Pathfinder imekupiga knockout. Mambo ya misalaba kuweka kila mahali, Great Controversy ilisema ni mambo ya Wakatoliki, si mambo ya watu wa Mungu, kanisa la Masalio. Sasa nikuulize swali gani ingine jameni? Nataka nimalize kwa sababu sitaki pia kuwa na mambo mengi na wewe. Uko na swali moja ya mwisho unataka kuniuliza?
Sio swali.
Nataka swali hapo ni kuniuliza swali.
Ni kusoma tu hata mimi nukuu moja.
Nataka aje? Nukuu yako naijenga wapi? Ni hoja gani unaleta? Ndio nijue. Nisome tu.
Ile hoja na
Wewe betri wewe watu vipi?
wewe umeongea kuhusu Dada White. Unamnukuu katika negativity, inakaa kana kwamba
Katika
negativities za kanisa,
negativity. Oh, okay.
Za kanisa unamnukuu kiasi kwamba una confuse hadi mshiriki mmoja hapo hapa leo Ellen White.
Hawa washiriki Hawa si wa huko, hawa wanamuelewa hawa.
Ngoja. Ndio maana nakwambia amuelewi.
Hawa.
Kitu nakuuliza sasa ni hiki ambacho Ellen White baada ya yeye kukufa mwaka wake aliacha akiwa na maneno gani kuhusu kanisa na aliandika aje?
Haya, uliza.
Maanake kuna hii nukuu ambayo anasema hapa katika Last Days Event, anasema we cannot now step off the foundation that God has established.
We cannot now enter, endelea tu.
Naendelea.
We cannot now enter
We cannot now enter step off the foundation that God has established.
into
We cannot now enter into any new organization.
For that.
For this would mean apostasy from the truth.
Sasa hiyo ndio tunajadili. Hiyo ndio nilikuwa nataka ulete tujadili. Sasa jadili, alafu nikuulize maswali hapo.
Sasa kuna mahali pengine hapa anasema
Tukae kwa hiyo kwanza kabla hujaenda mahali kwingine. Si wewe ndio umetoa mwenyewe? Na nilikuwa najua utatoa. Sasa rudia tu pole pole, alafu tujadili hapo. Wewe uelezee vile unaelewa, alafu mimi nikuulize, nataka nikuulize swali hapo hapo. Dada White amesema hivi, We cannot now step off the foundation, ama ni platform. Imesema foundation that God has established. Hiyo ni one. We cannot now enter into any new organization, for that would mean apostasy from the Wahubiri wote wako SDA General Conference huwa wanatumia ile andiko wanapoona watu wamejitenga, wanasema mmeingia kwa organization mpya. Mimi nataka mjadala hapo. Swali kwako. Dada White anaposema we cannot now step off the foundation, si ndio? Si namesema hivyo? Bali ni wewe umetoa nukuu, si mimi. We cannot now step off the foundation. Pita haraka mama, hapo kuna kamera. That the Lord has established, si ndio? Koma.
We cannot now enter into any new organization. For us to enter into any new organization, we must first step off the foundation that God has established. Swali kwako. Foundation ambayo Mungu aliestablish ni gani na tutaijuaje? Anza, ni wewe. Ndio tujue nani wametoka kwa imani. Anza. Hii ndio swali yangu kwako.
Hivi umetafsiri hata sijaelewa.
Wacha niweke pole.
Hebu tusome tena.
Niongee Kiingereza, eh?
Tusome tena. Hivi.
We can also speak English, don't worry.
Okay.
I'm saying this, eh? Ellen White says we cannot now step off the foundation that God has Yes.
Established.
Kuna koma ama kuna full stop hapo?
Imenipotea kidogo.
Mbona ipotee saa zile tunataka kujadili? Mwingine afungue, mwingine afungue. Hapo ndio tutajadili mpaka tumalize. Dada White anasema we cannot now step off the foundation that God has.
Established.
Kuna full stop ama koma?
Full stop.
Aendelea.
We cannot now enter into any new organization.
Ehe.
For this would mean
Apostasy from the truth. Sasa swali kwako, kwa hiyo nukuu umetoa. What makes us enter into any new organization? Ni nini kinatufanya tuingie katika organization tofauti?
Kwanza unamuelewa kile anaongelelea anapoongea hivyo.
Si ndio? Mimi nimekuuliza tu swali, wewe unafaa kujieleze.
Ngoja. Sasa ndio najieleza. Ellen White anapoongea hapo unaelewa anamaanisha organization gani? Kumbuka kwanza hii chapter anaongelelea mambo ya General Conference. Na kuna mahali hapa anasema juu, anasema hapa juu kidogo, anasema kwamba no other denomination that is needed.
Wewe wacha wewe. Hiyo ni maandishi ya watu. Hiyo kitabu inaitwa compilation. Ni watu wanaitwa Ellen White Estate walikuwa wanaweka hiyo maheading, si Ellen White, eh? Sawa?
Sio Ellen White, kitabu ni cha nani?
Ngoja kidogo. Unafaa. Sasa wewe ni mwanatheolojia aina gani? Kuna vitabu zinaitwa compilations na kuna the writings of Ellen White. Usichukue heading ya mwandishi aliye compile kitabu useme ni Ellen White.
Sasa headline tutaacha, tutasoma kile kiko chini.
Kidogo. Nilikuwa nataka tu tukubaliane, eh. Unajua sisi ni wasomi. Wasomi wanasoma kisomi. Hiyo headlines iko bold na iko in black. Mwenye ameandika no new denomination needed ni Ellen White ama ni mwenye alikuwa na compile hilo kitabu?
Ni mwenye ana compile.
Haya, tuiache basi. Haya, soma Kenya.
Na maandishi yenye yako chini nani ni ya nani?
Hiyo ndio nataka tusome hiyo.
Sawa.
Haya, anza.
You take
Wacha kwenda kwa nyingine. Situkae kwa hiyo hiyo new organization. Hiyo ndio nataka tujadili. Nikakuuliza hivi ama mimi ni explain basi uone kama nita explain vizuri, eh? Haya, sikiza basi. Dada White anasema hivi, eh? We cannot now step off the
foundation.
aya that God has established, eh? We cannot now enter into any new organization. Sasa kwanza wale ambao wanaingia katika new organization ni wale wame step off the foundation. Kwa hivyo kati ya wewe na mimi, sisi ambao ni wana matengenezo, we must first identify that foundation, tujue ni nani yuko hapo. Naelewa, eh? Sasa ndio tujue hiyo foundation. Tunarudi kwa nukuu za Dada White. Dada White anasema let the testimonies themselves will be the key to unlocking the messages. Hatuwezi, amejieleza. Akitaka tujue foundation tutajua. Kwa hivyo mimi nataka kusoma nukuu ituonyeshe foundation. Alafu ndio tujue kama ni mimi nime step off ama ni wewe. Ndio tujue nani ameingia kwa new organization. Uko tayari?
Kwanza mtumishi, acha kwenda out of context.
Mimi siko out of context.
Wacha nikuambie kwanza.
Ngoja, mimi nakujua wewe. Hiyo hiyo utatoka hapo. Unaona hiyo umetoa ni wewe ulitoa, si mimi.
Ndio maana nakuambia, najua unanifunikia kwa sauti, lakini acha nikuambie.
Hiyo ni wewe ulitoa. Mtumishi, mtumishi. Ngoja. Hiyo unaona hiyo utoki hapo.
Unatoka kwa context. Haya.
Wewe ongea vile unataka, tutatoka hata saa 2.
Haya, sawa. Ile foundation anasemea na ile denomination anasemea pale, anarejelea nini?
Ati denomination amesema? Soma tena tuone kama kuna denomination hapo, soma. Si usome.
Si tunaongelelea kuhusu chapter yenyewe, anaongea kuhusu nini? Ndio context ya kitabu.
Hebu rudia usome. Usiwende umetoa andiko. Tuone kama denomination iko hapo. Soma. Si usome tu nukuu. We cannot.
Na kuambia hivi. Tumesoma mara mingi.
Kile kiko tunajua, lakini ndio tunauliza ile context ya hiyo andiko yenye anaongelelea kuhusu nini?
Haya, basi fanya hivi. Fanya hivi eh. Fanya hivi eh. Fanya hivi. Haya, tulia. Sasa wache nieleze basi, maana tukiongea wote tena itakuwa ni shida. Kwa sababu Last Day Events ni compilation, si ndio? Si tutafute hiyo nukuu mahali iko, si ndio? Haya, twende MR. Nilikwambia patia na hiyo mic kwanza. Wewe utulie kwanza, mimi nieleze. Patie mic, sitaki uongee nikiongea. Hiyo mic peana, sitaki uongee nikiongea. Wacha nieleze kwanza eh. Kwanza tuende mahali nukuu ipo, si ndio? Huko mahali iko. Iko kwa Manuscript Releases volume 13, maana hiyo ni compilation. Na mwenye alicompile huenda kuna mambo aliwacha. Hiyo ndio point nataka uone. Hiyo ndio point nataka uone. Wale walicompile Last Day Events pia walikuwa na nia zao za kusifu kanisa ambayo imeasi. Ndio nataka nikuonyeshe. Si ni kama ile nyingine ya Trinity ya ule jamaa anaitwa nani? Anaitwa nani wewe? Yule jamaa wa Trinity wa Evangelist. Hamjui? Haya, twende mahali iko. Sikiliza, mimi nakutolea mahali iko bila kukata chochote. Haya, tunasoma katika kitabu cha manuscript, nini? Manuscript Releases page 54, 1 MR 54.2. Unasema nini wewe? Angalia vile inaanza eh? Sikiliza. The Lord has declared that the history of the past shall be rehearsed as we enter upon the closing work. Unaona vile inaanza? Historia ya zamani ijirudi. Turudie historia yetu ya zamani tunapoingia kazi ya mwili. Alafu anasema nini? Every truth that he has given for these last days is to be proclaimed to the world. Every pillar that he has established is to be strengthened. We cannot now step off the foundation that God has established. We cannot now enter into any new organization, for that would mean apostasy from the truth. Unaona mahali ameanzia? The Lord has declared that the history of the shall be rehearsed. Tunafaa kurudia historia ye. Na anasema ukweli wote ambao Mungu ametupatia katika historia yetu turudi. Inamaanisha wale ambao watatoka katika kweli ambazo Mungu alitupatia katika historia yetu watakuwa wana step off the foundation. Nimekusomea ya kwanza. Kwa hivyo ukisoma Last Day Events unafaa kusoma context, urudi mahali nukuu ipo. Kwa hivyo Dada White anaposema we cannot now step off the foundation, the foundation maanake ni kweli ambazo Mungu alitupatia katika historia ya Waadventista wa Sabato. Umenielewa mpaka hapo? Si kuna ukweli ambazo Mungu ametupatia kutoka 1840 to 1844. Nikutolea ingine, ni mimi najenga mada. Sasa General Conference na wale ambao ni wana matengenezo sisi, ni nani wametoka katika foundation? Dada White anasema kanisa la kwanza lilikuwa limejengwa katika msingi upi? Ilikuwa ni fundamental principles ama ilikuwa ni fundamental beliefs? Alafu mpatie mic, yeye atutolee fundamental belief, wacha mimi nitoe principles. 1 SM 204.2 inasema, wewe soma. Kwa hivyo unapozungumzia foundation ujue ni truths. Wale wanaingia into a new organization wanaachana na kweli ambazo Mungu aliwapatia waanzilishi wa imani. Ieleweke rafiki, tusisome tu. Tusisome tu, ieleweke. Ieleweke. 1 SM 204.2. Alafu kuna hii nilikuwa natafuta hapa. Amina, amina, CW 29.1 nimeipata. Imenipatia jasho. Sikiliza. Si ndio? Kidogo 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 kidogo. Nimesema CW 29.1 inasema 29.1 inasema let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Some will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of. Let the truths that are the foundation of our. Sasa ukitoka kwa hiyo foundation umeingia katika organization tofauti. Hivi tuongee ukweli, mimi sina nia ya kukudhalilisha. Hivi General Conference vile iko saa hii, wako kwa foundation za SDA vile ilianza, ama wameingia kwa organization tofauti? 1 SM 204 inasema the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh Day and that this reformation would consist in giving up the doctrines that stand as the pillars of our and engaging in the process of Otundo. Were this reformation to take place, what would result? Number one, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Number two, our religion would be changed. Number three, the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be. Si unaona ime-explain ile yako new organization. Kwa hivyo SDA General Conference wameacha imani, wameingia kwa new. Kwa nini? Wameachana na nini? Msingi. Ayampatie. Nimetoa nukuu General Conference leo, wanatumia fundamental principles ama wanatumia fundamental beliefs? Tuanzie hapo. 1 2. Wanatumia gani? Hujasikika na watu kwa YouTube, Otundo.
Fundamental beliefs.
Haya, na wale ambao ni waanzilishi wa imani walitumia nini? Dada Waji alisema the fundamental beliefs ama the fundamental principles.
Sasa tofauti ni gani?
Si ndio? Si nimekwambia wewe unaenda theolojia na kuna vitu hujui.
Ndio nakuuliza.
Tofauti iko hapa, mpatie. Mpatie nikuonyeshe.
Wacha kumpatia juu ukiniambia nitasikia.
Lazima tusome.
Ama unafundisha nikupee nafasi ufundishe umalize kisha mimi nikuje ama niache.
Si umeuliza tofauti iko wapi?
Sasa ndio maana nataka tuongee.
Tofauti ni Asante, asante.
Ukiongea au nikikuuliza. Haya.
Umeniuliza tofauti.
Tofauti
Mpe ni tusome. Fungua fundamental principles. Chap chap. Na mwingine afungue fundamental beliefs. Si mfungue haraka, si ziko kwa online. Si ametuuliza. Akiuliza anapewa. Hiyo ndio tofauti ya New Organization SDA General Conference na wana matengenezo, ndio tofauti. Na hiyo ndio kubwa zaidi. Mpelekee, fungueni haraka haraka fundamental beliefs. Hiyo ndio tofauti. Alafu sasa discussion inaingia kwa njia tofauti sasa. Inageuka saa hii. Ngoja uone. Fundamental beliefs ziko online, wewe utakosa aje? Mwingine atafute. Haya, anza na fundamental, fungua beliefs na ufungue principles, ziweke side by side. Otundo wake huku ni Otundo.
Nimepata. Iko.
Haya, unasoma gani kwanza?
Principles, fundamental principles.
Haya, soma ya kwanza.
Number one, that there is one God, a personal spiritual being,
Ehe. Kuna Mungu mmoja. A personal spiritual being.
the creator of all things, omnipotent, omniscient, and eternal, infinite in wisdom, holiness, justice, goodness, truth and mercy, unchangeable, and everywhere present by his representative,
Ndio. Omnipotent, omniscient, ndio huyo. Holiness, ndio. Ehe. Ehe. And everywhere present, God is everywhere present by his
the Holy Spirit.
Aya, ya pili.
That there is one Lord, Jesus Christ, the Son of the Eternal Father.
Who? The Son. Ayachukua fundamental beliefs.
Fundamental beliefs.
Aliuliza tofauti.
Number one, the Holy Scriptures,
Number one. Number two.
the Trinity.
Inasemaje?
There is one God, there is one God, Father, Son, and Holy Spirit.
Nani huyo? Ehe. Ndio. Nani hao?
A unity of three co-eternal persons.
Kwa hivyo fundamental principles number one, number two, number one inasema there is a personal spiritual being. One God, a personal spiritual Number two inasema there is one Lord Jesus, the Son of the Eternal Fundamental beliefs baada ya General Conference kuingiliana na Wakatoliki wanasema the Trinity, there is one Father, Son, a unity of
being. One Lord Christ, Father. and Holy co-eternal persons.
Patie mic. Hiyo ndio tofauti ya imani ya wa SDA wa zamani na hii ya New Organization. Wamebadilisha masomo.
Nikuulize.
Kwanza umeelewa tofauti?
Nauliza swali.
Unajua kwanza ungesema nimeelewa.
Kabla nielewe, Na kabla nikuambie nimeelewa ama sijaelewa.
Na si nimesoma tu vile ziko. Wewe umeona Trinity pande hiyo ingine?
Nakuuliza unakuanga na Biblia?
Mimi huyu si ananipima sasa.
Eh. Na ni ya kazi gani?
Hii masaa yote tunafanya mchezo hapa rafiki.
Ah ah.
Hebu mgeuzie mic watu wamuone hii kamera.
Biblia ni ya kazi gani?
Wewe unawezaje uliza mchungaji kama akana kuwaka na Biblia?
Maanake naona kama huna.
Sikulize.
Wewe ni kama huna.
Unajua vile rafiki, haya rafiki sikiza eh.
Maanake kufundisha kwako
Hatugombani eh. Kama huna hoja tuache hii maneno iishe. Watu waende nyuma. Hata mimi nimechoka. Eh, maana unasumbua bure.
Nikikuuliza
Wewe ngoja, unaweza enda shambani uliza wakulima, mnakuanga na jembe.
acha ndio maana nakuuliza kile kitafanya nione kama huna ni kwa sababu hauijui na uitumii.
Angalia huyu jamaa.
Maanake nikikuuliza tofauti unafaa kunipeleka kwa Biblia. Vitabu hivi ni zaidi ya 200. Acha nikuulize, nitawezaje kutrace kila kitu kwa hizi vitabu ambazo ziko?
Ah, nafikiri haya sawa sawa. Haya, wewe kile ungefanya enda useme historia ya SDA ndio uende theology. Wewe umepigwa chenga kwa kifupi. Tuache mambo mengi.
Haya, sawa
Tunaona wewe hujui SDA ni nini.
sawa.
Tunaona mimi ndio nakushtua saa hii na uko kwa theology. Tunaona ni shida.
SDA ni umeniambia
Si nimekusomea fundamental principles. Hizo ndio imani za Ellen White.
na mtumishi, nielewe kwanza, nakuambia hivi, unaamini kwamba vitabu vya Ellen White ni nuru ndogo? Ni nuru ndogo, lesser light, kumaanisha iko chini ya Biblia.
Maana yake? Maana yake? Na mimi nimesoma tu fanda. Sikiliza.
Kumaanisha haifai kujenga msingi ambao unabeba kitu kama vile doctrine.
Yaani kitabu tutoke hapa saa 1 utakuwa umekaa na SDA wewe. Kaa tu hapo na mfunge hii milango. Hakuna maana utakaa na imani yote. Tunaona ameingia kukaa na leo nabii. Mpatie, mpatie.
Nimekaa na hiyo
Usimpatie unikuonyeshe vile umekaa.
debate ishe tafadhali.
Kwa hivyo tujenge sawa, wacha nisiende huko.
Acha hiyo ishe.
Kwa hivyo tujenge hoja kwa Biblia, tusiguze roho nabii.
Ndio nakwambia sisi kama wana SDA tunaamini sasa ndio nakwambia sisi tunaamini kwamba Biblia na Biblia peke yake.
Eh. SDA General Conference, maana tusipige SDA. Aya, mpatie basi nikuonyeshe.
Hebu sikiliza, ngoja niongee. Na unajua kusema patiana sana kiasi kwamba hata nashindwa kusema kile nasema.
Aya, sema.
So ndio nakwambia tunajua Biblia na Biblia peke yake. Maanake hizi vitabu unasoma hapa ziko zaidi ya 100. Na hiyo 100 kitabu mtu amiliki kimoja asome ajue kile unasema kule umemconfuse. Maanake hapa naamini kile kitu chenye umenisomea hapa una confuse. Maanake hebu ngoja nielewe, wacha kucheka kwanza.
Mimi hata siongei. Ah, wewe ongea tu na mimi wachana. Unajua ni vile wanakushangaa.
Sasa ndio nakwambia already wewe unajithibitisha kwamba unaongea kitu ambacho hakiko. Sasa hizi umeniambia hapa.